Okay. Je, unafahamu maajabu ya Ziwa Ngosi Tanzania? Je, umewahi kutembea katika giza nene bila kuwa na taa? Mara nyingi mtu anapotembea kwenye giza nene anaweza kujikwaa, kuanguka, kuumia au hata kupotea njia. Anakuwa kama kipofu. Ili tuweze kuona kwa macho yetu ni lazima tuwe na taa. Jambo hilo linaendana kabisa na mambo ya kiroho, maana ili tuweze kuona kwa macho yetu ya kiroho ni lazima tuwe na taa. Mungu ametupatia taa ya kutumulikia katika ulimwengu huu wa giza nene ambamo watu wengi hupotea njia. Taa hiyo ni Gigantic Pro 10. Wadau wa Gigantic Pro 10, ukiwa na mtangazaji wako Godfrey Mwang'onda, leo nimekuletea kwa ufupi sana uweze kuweza kuyatambua maajabu ya Ziwa Ngosi lililopo nchini Tanzania. Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayozungukwa na vivutio vingi vya utalii na vingine inawezekana hata havitambuliwi na wenyeji. Ziwa Ngosi yawezekana kuwa ni miongoni mwa vivutio hivyo. Ziwa hili ambalo ni la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ziwa lingine la Kreta lililopo Ethiopia, linaakisi muonekano wa bara la Afrika katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki, pamoja na visiwa vyake vya Unguja na Pemba. Ziwa Ngosi linapatikana kwenye milima ya Uporoto, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kutokana na mlipuko wa volkano, hivyo ni tofauti na maziwa mengine kama Ziwa Victoria au Ziwa Nyasa. Upekee na utofauti wa ziwa hili ni kwamba ziwa hili liko juu ya milima na katikati ya misitu na lina urefu wa kilomita 2.5. Upana wake ni kilomita 1.5. Kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Mwonekano wa bara la Afrika ambao upo katika Ziwa Ngosi ni sawa na mchoro unaoonekana wa ramani ya bara la Afrika pamoja na visiwa vyake uliopo kwenye jiwe kubwa lililopo mkoani Njombe, kusini magharibi kwa Tanzania, ambao ni mtaalamu wa misitu na maliasili katika wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania, kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, anasema hifadhi ya msitu wa Mporoto ulianza kutunzwa mwaka 1937 kwa ajili tu ya kuweza kuhifadhi vyanzo vya maji, mimea pamoja na wanyama.
Innocent Lupembe ni mtaalamu wa misitu.
Msitu huu ni wa kipekee kwa sababu una ziwa ndani yake tofauti na misitu mingine, na ili uweze kuliona ziwa ni lazima upande mlima ndio unaweza kuliona kiufasaha kabisa. Ziwa hili halina mto unaoingiza wala kutoa maji, ni sawa na maji kwenye bakuli. Ujazo wa maji huwa haubadiliki, yaani huwa hivyo hivyo wakati wa masika au kiangazi, na ujazo wa maji kiukweli huwa haubadiliki. Maajabu mengine katika ziwa hili ni kwamba maji ya Ziwa Ngosi huwa lina muonekano wa rangi tofauti tofauti kila wakati. Kuna wakati ukifika unakuta ziwa lina rangi ya samawati, kuna wakati ukifika unakuta ziwa lina rangi ya kijani. Vivyo hivyo, kuna wakati ikifika utajionea kwa macho yako ziwa lina rangi nyeusi. Uwepo wa misitu husababisha rangi ya maji kubadilika na upande wa jua linapowaka. Lupembe alieleza, ndege hupendelea kuogelea pamoja na aina fulani ya bata huwa wanaogelea humo kwa wingi na kufanya ziwa kuwa na muonekano wa kupendeza zaidi. Licha ya kuwa ziwa hilo linavutia kuangalia, lakini halina samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake, na vile vile sio rafiki kwa binadamu kuweza kuogelea. Lakini kwa mimi mdau wa Gigantic Pro 10 iliona wanasema watoto wa mjini sio watu wazuri. Of course vijana walidiriki kuweza kuogelea na wakatoka salama, lakini kiimani inaaminika ya kuwa ziwa hilo haliaminiki kabisa kwa binadamu kuweza kuogelea. Mtaalamu wa hifadhi hiyo alibainisha kwamba miaka miwili iliyopita ziwa hilo liliweza kusababisha vifo vya watoto wawili ambao walikufa baada ya kujaribu kuogelea, lakini kabla ya hapo hakuna mtu aliyeweza kujaribu kuogelea kutokana na eneo hilo kuaminika kiimani. Lakini kwa sasa serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa kuogelea kwa maboti madogo madogo na kuwekeza zaidi kwa ajili ya utalii. Serikali ya Tanzania ina mradi mkubwa wa umeme ambao unaendelea kuchimbwa nje ya milima ya Ziwa Ngosi. Hii ni kutokana kuwa katika ziwa hili kuna joto ardhi na linatoa maji moto kwa chini, ingawa Ziwa Ngosi lenyewe juu maji yake ni ya baridi, lakini chini ni ya moto. Mambo ya kushangaza haya. Ndio maajabu yanayopatikana katika Ziwa Ngosi. Hongereni sana Mbeya kwa kubarikiwa kitu kama hiki. Kuna sehemu kadha katika mkoa huo wa Mbeya ambapo maji yanatoka ya moto kabisa mpaka mtu anaweza kuchemsha mayai, na chanzo kinatoka katika Ziwa Ngosi. Mtakula maandazi kwa kuchemsha chai, mtapiga na maandazi kwa sababu maji moto yanakuwepo. Ukitaka kuoga maji moto yanakuwepo, na vivyo hivyo hata kufua maji moto yanakuwepo. Ni maajabu sana, Mwenyezi Mungu uumbaji wake tunashukuru. Kwa sasa eneo hilo linatembelewa na wageni kutoka nje ya nchi, zaidi ya wenyeji na wanafunzi wa shule huwa wanafika hapo kwa wingi kwa ajili ya kujifunza. Wanakijiji wa eneo hilo wana imani juu ya Ziwa Ngosi. Sasa tujue wana imani gani dhidi ya hili Ziwa Ngosi. Mwalingo Kisemba ni chief ambaye ni diwani katika kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Yeye anasema katika kabila la Wasafwa waliliita Ziwa Ngosi au Ligosi kwa sababu waliona ni kwamba sana na kiimani ya Kisafwa waliamini kwamba Mungu yupo huko na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe. Okay, repeat this session. Yeye anasema katika kabila la Wasafwa waliliita Ziwa Ngosi au Ligosi kwa sababu waliona ni kubwa sana, na kiimani ya Kisafwa waliamini kwamba Mungu yupo huko na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe. Kisemba alizidi kutuambia kuwa katika kabila lao wao waliamini kuwa ni bwawa la ajabu kutokana na maji yake kuwa baridi juu na chini kuwa moto. Pia Kisemba hakusita kutueleza, akasema kwamba maji ya ziwa hilo yaliaminika kuwa ni dawa ya ngozi na watu walikuwa wakipaka wanapona ugonjwa wa ngozi, kitu ambacho kuna ambao wanaamini hivyo mpaka leo. Gigantic Pro 10, nilikwambia ya kuwa nitazidi kukupa vitu vizuri vitakavyoweza kufanya ubongo wako ujisikie furaha kuwepo duniani na binadamu kama sisi ambao tumeandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukupa wewe vitu usivyoweza kuvijua na kukufumbua kiubongo zaidi. Kwa maoni au maswali nitapenda uweze kuniuliza hapo chini, unaweza kwa kuweka comment. Pia usisahau kulike, subscribe na kucomment. Lengo la kusubscribe ni kwamba nitakapokuwa nimetoa vipindi vingine basi utapata mwendelezo wake kimapema zaidi katika simu yako, utapata notification. Unapokuwa una subscribe, hakikisha unagonga kengele, unaminya kengele. Ukishaminya kengele, utaminya kwenye kitufe pale kimeandikwa all notification. Usisahau, Gigantic Pro 10 ndiyo habari yetu ya hapa mjini. Asante.